Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Dullvani, naitwa Abdallah Sultan almaarufu kama Dullvani. Kiukweli mimi kama kijana huwa sipokei sana deals ambazo naona hazina faida kwenye jamii yangu ama kwa vijana wenzangu. Kwa hiyo hii ni moja ya shavu langu ambalo kwangu lina faida, lakini pia kwa vijana wenzangu lina faida pia. Niko hapa kwa ajili ya kuwapatia sifa ambazo kampuni yangu mpya ambayo nafanya nayo kazi Real Estates inayo. Sifa za miradi ni miradi yake ni tambalale. Viwanja vyote vinavyopatikana na kutoka Real Estates ni tambalale. Yaani hakuna maji maji, sio vile viwanja vya mabondeni, ni viwanja ambavyo vimepimwa na vinatambulika kisheria. Lakini vile vile viwanja vyote vimepimwa na beacon. Beacon ni yale mawe ambayo yanawekwa kwenye viwanja yani Wizara ya Ardhi inaweza kutambua kwamba hichi kiwanja kiko sehemu fulani, hapa inabidi kuwe na makazi, hapa inabidi kuwe na soko, hapa inabidi kuwe na shule. Lakini kubwa kabisa, viwanja vyote vya Real Estates ni viwanja ambavyo vipo kwenye miradi ama karibu na huduma zote za kijamii. Kama tulivyosema, viwanja vyote vipo katika mimi kwenye kuongea jamani niko vibaya kidogo, ila naomba tuelewane. Vipo katika huduma ya kijamii, kwa hiyo vipo karibu na mashule, vipo karibu na hospitali, umeme na maji. Unajua unaweza ukauziwa kiwanja kipo ndani sana, ambapo ukitaka kwenda hata hospitali inakuwa tabu. Mtoto anasoma, unakuta kiwanja kinakuwa mbali sana na huduma za kijamii, hiyo inakuwa inaleta shida kidogo. Kwa hiyo Real Estates wamezingatia hilo, na ndio maana unakuta viwanja vyake vyote vipo karibu na huduma za kijamii. Lakini vile vile hati baada ya kulipia malipo yote kwenye viwanja. Unajua tumezoea kwamba ukishanunua kitu kuna wengine kwenye kukupa hati inakuwa purukushani, mara mpelekani hapa mpelekani huku, lakini Real Estates tunakuhakikishia kwamba unaponunua kiwanja, unapomaliza malipo yote, basi tunakupatia hati yako papo hapo. Yaani hii haina mbambamba yani. Yeah. Lakini viwanja vyetu vyote vimepimwa kwa mguu size 20 mpaka 25. Tumezoea bwana watu wanauza viwanja 20 kwa 20, lakini viwanja vyetu vyote ni 20 kwa 25.
Na kuendelea pia wanaweza wakazidi wanaotaka wao.
Ubora tumezingatia. Ya. Barabara za mtaa zimechongwa hapo, tunarudi nyuma kidogo. Viwanja vyetu vimepangiliwa kwenye mpangilio mzuri kwamba hapa tuliweka kiwanja kwa ajili ya makazi ya watu, kwa hiyo zile barabara zote zimenyooka. Umbali kutoka barabarani ni kilomita 1, viwanja vyote karibia vyote, yani ni kilomita moja moja. Lakini nikawaambia ndugu zangu, sawa mnanipa ubalozi, je, mimi nawaofa nini mashabiki zangu ambao wanataka kununua viwanja kwenu? Kwa hiyo akasema basi tunawapa ofa. Ofa hii ni kiwanja cha Kigamboni Pemba Mnazi. Hichi kiwanja utakipata kwa shilingi 1,900,000 tu. Ukiwa na milioni yako 1,900,000 ukinitafuta mimi popote, iwe DM ama ukija hapo ofisini ukinikuta, basi mimi mwenyewe nakupeleka kwenye hicho kiwanja, unaenda kukichukua na unapewa na hati yako. Lakini vile vile kwenye hicho kiwanja cha 1,900,000 tumezingatia ubora na tumezingatia ukubwa ambao tumesema ni size 20 kwa 25, sio 20 kwa 20 kama tulivyozoea. Lakini tuna ofa za viwanja ambavyo vipo Bagamoyo Ukuni. Ameongelewa kama alivyoongea manager hapa kwamba viwanja vyote viko sehemu karibu karibu na huduma zote za kijamii. Sasa mimi ni waase ndugu zangu ama mashabiki zangu, huu ni wakati sahihi sasa sisi kama vijana kuinuka na kuwekeza kwenye swala kama kiwanja. Unajua tunafanya mambo mengi, tunanunua vitu vingi, lakini vitu vingi ambavyo tunavinunua ama tunaviendea kila siku vinapungua thamani. Lakini kitu kama kiwanja ukinunua leo, basi siku hiyo hiyo masaa kadhaa kinapanda thamani. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa kiwanja. Unaweza ukawa hata na gari. Gari utapaki kwenye kiwanja.
Mm. Nyumba
Unajua, unaweza ukawa na unataka kujenga nyumba, nyumba utajenga kwenye kiwanja.
lazima uwe na kiwanja.
Kwa hiyo tunaweza tukaona binadamu na viwanja ni vitu ambavyo vinashabihiana.
Sure. Sana.
Kwa hiyo viwanja kwa vijana wenzangu, Tuwekeze huko sasa, maana mimi ndugu yenu nipo huko, lakini vile vile ni waasi wasanii wenzangu wakina Marioo, Meja Kunta, wakina Kane, viwanja. Huu ndo muda sasa wa kuwekeza kwenye viwanja. Hatutaki tena mkiumwa mwanze tena kupigiana simu, "Eh bwana, naomba msaada, sijui nini." Uzeni viwanja vyenu ambavyo mtanunua hapa real estate ili muweze kujisaidia ama kuwasaidia mbeleni. Kwa hiyo mimi kwa machache hayo naweza kusema asante sana.